Ifuatayo ni breaking news kutoka hapa Global TV Online inayosomwa nami Isri Mohamed. Mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam imemwachia huru mfanyabiashara Yusuph Manji katika kesi ya kuhujumu uchumi baada ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali DPP kuiambia mahakama kuwa hana nia ya kuendelea na kesi dhidi yake. Manji ameachiwa huru leo Septemba 14 mwaka huu wa 2017. Manji na watuhumiwa wenzake watatu walikuwa wakikabiliwa na mashtaka saba yakiwemo ya uhujumu uchumi, kukutwa na mihuri ya JWTZ ukiwemo wa mkuu wa kikosi cha 21 JWTZ, pia wa mkuu wa kikosi Makutupora Dodoma JWTZ na Commanding Officer Korogwe na plate namba 2 za magari ya serikali. Watuhumiwa wengine walioachiwa huru katika kesi hiyo ni Deogratias Kasinda na Tobias Pwere na mwingine ambaye jina lake halikuweza kufahamika. Asante kwa kuangalia Breaking News kutoka hapa Global TV Online. Jina langu naitwa Isri Mohamed na nakutakia wakati mwema.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.